Bwana Famau, una machache labda tukapata, maana ndo tunamaliza hivyo masiku ya mwisho leo.
Tutapata, ila atakiwa ajue Yanga.
Kuna
Yanga kuna eji ya Mzee Mpili influencer hapo ana crew yake kina Msumi nani, alafu unakuja eji ya kina Engineer Hersi, alafu kuna eji ya kina Godi Yanga, alafu kuna eji ya kina Suda Yanga kwao.
Sasa unaona mambo hayo.
Kwa maana yake Yanga wanashambulia kuanzia juu,
Yaani ukitaka kwa watoto tunashambulia, ukitaka kwa kina Godi Yanga umi wakati tunashambulia, ukitaka eji ya mwisho kwa kina Mzee Msumi hawatuwezi. Taja watu watano wanaomweza Mzee Mpili Simba, wazee maarufu wanaomweza Mzee Mpili Simba au Msumi.
Lakini upande wa kule, upande wa pili kule kuna muda, kila muda wanasema hii tunachukua, kila ikija hii tunachukua. Ilikuwa ni kugeana moyo, ilikuwa ni nini?
Wanachukuana nini? Sio kwa wanachukuana usiku.
Tupe shairi bwana. Simba wana jambo ambalo wanaweza kaidi likakamilika.
Subiri. Tuna makombe matano, la kwanza ni NBC,
NBC
Ndio.
Toyota na Muungano hadi Ngao ya Jamii.
ya
Ndo.
Yanga haina mfano hadi CRDB.
RDB
Kama huwa mpendi makolo tuwazome kidogo ao.
tuwazome kidogo
Sikiliza. Hapa Bongo kuna timu wao wanadanganyana eti kwamba kila msimu, eti kwamba wanajenga timu na zege hawajachanganya. Kama huwa mpendi makolo tuwazome au
tuwazome kidogo
Godi Yanga, kuna baadhi ya wachezaji kutoka upinzani kule tunaona washaagaaga ambao mapema sana.
mapema tu.
Hii inaashiria kwamba labda kuna mvunjiko, amani imekosekana.
Yaani kule kuna mpasuko mkubwa sana, manake hata Manchester bado hawajaondoa watu wanaondoka. Japo Manchester ilikuwa mbovu, imemaliza 17 si 19 huko. Lakini ndugu zangu Makolo, inaonekana kuna shida kubwa ambayo ipo. Na sisi tunaijua, sio kama tuijui, tunaijua.
na tuwaambii
Tatizo lao ni kwamba watake kumwamkia mkubwa tu Young Africa.
Mkubwa gani?
Waje wachutame, wakichutama hapa sisi timu yao tutairekebisha tu. Yaani huko kote wanazungukana tu. Tayari kaondoka midfield wao Ngoma, mchezaji tegemezi msimu uliomalizika. Kacheza mechi nyingi kuliko kiungo yoyote wa Simba.
Ametoa thank you mapema sana.
Yaani kapewa thank you wakati Mzamiru alokaa benchi yupo.
Kwa maana yake hii ni ishara gani?
Ni ishara ya mpasuko. Kwa hiyo kama kuna shabiki wa Simba yoyote anaamini ya kwamba labda wanaendelea kujenga timu, aondoe hizo fikra. Akubali kwamba Yanga atachukua haya makombe kwa miaka 10 mfululizo.
Kwa miaka 10?
Mfululizo. Lazima akubali.
Yanga ya msimu ujao una lolote, una za ndani, itakuwaje?
Hatari kaka.
Godi?
Unaiona hii? Hii ni beji.
Beji.
Hii wanapata watu wa zamani kabisa.
hata mimi Shumu sijapata.
Hata Fumao umeona ana, lakini hii mimi nayo. Mimi na kolomero na friji. Lakini kaka, katika hili uliloniuliza, friji sina. Engineer utasamehe.
Hebu nipe kidogo.
Msimu ujao Simba kitu pekee ambacho kitawaokoa dhidi ya Yanga Afrika.
Sababu naiona ngao ya jamii.
Kaka, kitu pekee ambacho kitawaokoa, watafute sababu yoyote ya msingi ambayo hawatacheza hiyo mechi. Wakicheza aibu ni kubwa.
Kwa hiyo inawezekana ngao ya jamii nayo ikaja ikaahirishwa.
Yaani hiyo ngao inaweza ikapigwa mtu goli zaidi ya 9. 9 naziona. Hiyo timu ya Yanga ambayo kaiandaa Engineer Hersi. Kuna wachezaji wanaingia wa kimataifa wanne wa hatari. Hawa
Kimataifa wanne.
hawa shekhe, profaili zao
Wanne. Hatari.
mimi sisemi, ila nakwambia ukweli. Achana na hao wanne wa kimataifa, kuna wa ndani na wengine wako pale kwa majirani, wako pale wa hatari kabisa, wanachukuliwa na ingia Yanga Afrika.
Je, kuna yule ambao alosema yawezekana Fumau kakaa kwa mama yake, kuna kipindi Fumau amekuwa, Fumau akaja akasema bwana mama naomba nikatafute maisha.
Nikatafute maisha
Je, kuna za ndani kwamba Fumau anarudi nyumbani?
wao Fumau wake ka huyo Fumau huyo wa ndani sasa, huyo ni wa
Bwana Fumau unarudi?
Narudi ndugu yangu, narudi, nimechoka yale maisha na mimi nahitaji.
Kunyanyua.
kwa sababu mtoto makombe kapatia hapa sasa. Alivyoondoka hapa akayakosa.
Inabidi Fumau arudi tena nyumbani aje apate makombe yake.
Tena hapo hapo kwa kuongezea Godi Yanga, tuko pale Msimbazi, nilimuona Chama akachukua lile dude lile la kupuliza, yani kwa hasira. Ile ni kwamba Chama alikuwa anaipenda Yanga tokea zamani au ndo ukiwepo tu nili?
Kila mchezaji unayemuona analetwa Bongo anacheza timu pinzani huwa anaipenda Yanga kwanza.
Na hilo nimeongea mimi mwenyewe na jana nimeongea na Chama mimi.
Wanacheza, umesema
Jana kwenye hoteli ya timu.
Niliona
Chama alisema hii ni timu, zingine ni vigenge vya wauni.
Chama wewe.
Hii ni timu.
hii ni timu nyingine ni vigenge vya wauni.
Timu unajua ni umoja, unajua maana timu. Hata nyinyi mkiwa watu watano mkaamua kutengeneza teamwork ya kazi kwa ajili ya
Teamwork, unajua to perform together.
Main FM.
Main FM ili iwe timu, maana yake anaweza akarekodi yule ukaposti wewe, yani msilali una edit, yani mwingine uko airport, mwingine uko Jangwani, kazi ikakamilika ya Main FM.
Yule ana edit. Ya Main FM.
Hiyo ni timu. Chama kaniambiaje? Young Africans ni timu, vile vingine ni vigenge vya wauni. Kwa nini? Nilimuuliza kwa nini. Moja kati ya jibu lake la kwanza aliniambia, mimi nilikuwa nalipwa na mtu nje ya klabu ya Simba. Yeye alikuwa analipwa na mtu na anayemlipa labda yule Zuchu Duchu, Zuchu Duchu anaitwa yule, kuna mtu
Zuchu sijui
Duchu.
anaitwa Duchu, anayemlipa Duchu na anayemlipa Chama ni watu wawili tofauti.
Duchu. Mtu mmoja. Watu wawili tofauti.
Tofauti.
Yaani kwamba kuna mtu analipwa na klabu, kuna mtu analipwa na mtu binafsi.
Yaani kuna mtu analipwa na mtu. Alafu unakuta kuna mchezaji kasajiliwa na timu,
Na kuna mchezaji kasajiliwa na mtu.
na ndio maana hata dabi ya juzi Mbosi kasema katoa, na kuna mtu anasema hela imeliwa na timu na watu humo humo ndani ya timu.
Kuna wachezaji walikuwa wanajitoa. Na watu. Kwa juzi katika dabi kuna wachezaji walikuwa na furaha, kuna wengine hawana furaha.
Ana furaha. Kuna wengine wameshalipwa na mabosi zao, wengine hawajalipwa. Ndani ya dabi tunacheza nao, kuna ambao wamelipwa na kuna ambao hawajalipwa.
timu inapiga vurugu.
Hata influencers wa Simba, mashabiki wale wa Simba, unaona wanavyogongana, mgongano wa mawazo. Kuna ambao wako kwa mtu na kuna ambao wapo kwa timu. Ukiwakuta kwa timu ndio wanakuambia kwa nini hamtuambii kama tunacheza? Alafu wapo ambao wapo kwa mtu wanajua.
Sasa twendeni uwanjani.
Ndio maana hata kwenye harusi wengine hawajalipwa, wengine
Msemaji.
Sasa kumbe kuna yani kwa hapo mashabiki wa Simba walikuwa hawajui kama msemaji wao anaoa.
Kwa kuna ambao wameenda, wengine hawajaenda.
Hawajui kabisa kama msemaji anaoa. Ila wapo ambao walikuwa na mtu wakajua kwamba kuna msemaji anaoa.
Kwa yote kwa yote Chama alikuthibitishia kwamba hii ni timu.
Kwamba hii ni timu, unalipwa na mtu mmoja, anayemlipa Nkane ndo anayemlipa Chama ndo anayemlipa Pacome.
Ila ikitoka inatoka kwa wote.
Kwa wote, na mkishinda mechi bonasi anaopewa Chama ndo anaopewa Nkane ndo anapewa Duke Abuya, Oga Mtumbadi. Hatari hiyo midfield. Yaani kiongea na maana kama Makelele hivi. Claudio, unamjua Claudio Makelele?
Makelele.
Mwanangu anajua boli sana.
Duke Abuya.
Duke Oga Abuya. Midfield Simba Sports wanamjua. Haki ya Mungu katikati ya dimba pale.
Mtoto wa Kenya ndani ndani huko.
Kwa okay, la mwisho mnawaambia nini mafans wa Young Africans ambao wanawasikiliza leo? Mmefanya tamati ambayo imekuwa ni kawaida kwa sababu mwisho wa siku leo wakati tuko mchana kuna shabiki mmoja wa Simba alisema hii fujo ambayo Young Africans mnaifanya hii mara 4 mfululizo, msiombe siku na sisi ili gari tutapita nalo hapa.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Wanasema ipo siku.
Kaka, jambo ambalo mimi naweza nikawaambia wanayanga, uwe Dunduka alosema hivyo ajui uhai wake, lakini kubwa kuliko ajui uhai wa timu yake, kwa sababu sisi ndio wenye mpira wa Tanzania. Tuna uwezo kusema Simba leo mwisho wake kucheza mpira nchi hii, tukamuondoa kwenye mpira vile vile. Tunao uwezo huo.
Yaani haya ndio Ally Kamwe alosema kwamba hii sio dabi tena, watafute dabi na mtu mwingine.
Tunaweza tukatafuta dabi na mtu ngasa, mtu kama unamshona kila siku dabi gani? Sikiliza nikwambie wanayanga wenzangu. Wanayanga wenzangu, narudia tena wanayanga wenzangu. Furaha haiji kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tunalipa ada za wanachama. Tarehe 1 mwezi wa 7 ni mwaka mpya wa Yanga. Tunasema mwaka mpya wa Yanga kimsimu, kwa maana ya kwamba ada zetu za wanachama tulizolipa nyuma zinakwama tarehe 30 ya mwezi wa 6. Tarehe 1 tunaanza kulipa ada upya. Tulipeni ada zetu ili hela ziingie pale. Huyu Chama aongezewe mtu. Yule Pacome, yule mtu tunomsema aje, kwa sababu unaona moto unatokea kwa Pacome. Kuna mtu anakuja wa kushoto kule. Naye kama Pacome anatumia left foot, yani anatumia mguu wa kushoto.
Hii.
Wewe unamjua, sikutajia nikukutajia. Engineer anaweza akanihukumu leo.
Usiseme. Acha kifua chako kitu. Ni Fumau, usiseme. Sawa, usimtaje.
Fumau kidogo tu.
Nisikilize. Unamwona Pacome? Kulia. Yeye anacheza kushoto anaingia ndani kulia.
Yeah.
Yuko anayetokea kushoto
Yule anaonekana mtu kweli mpaka Fumau anani?
wa kimata. Huyo hatari.
Upuni.
Zima kamera, zima kamera.
Bwana, hao ni mashabiki wa Young Africans, Godi Yanga pamoja na Fumau wakiweza kuelezea hisia zao, ambapo leo ndo imefika tamati ya makombe yao ama tano kuanzia msimu wa 2024-25. Sisi tulianza furaha ya kuwaonyesha mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wametufuatilia kupitia page zetu za Instagram pamoja na YouTube kuanzia mchana, ambapo waliweza kuwasili pale airport Terminal 1 mpaka hapa tamati, ambapo hii usiku hii mida ya saa 5 kasoro ndipo tulipomaliza. Mimi naitwa Ali Puju Kuntunya Kidimdimu Mwandila. Nimshukuru sana Denisi, tulikuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho mchana kabisa. Na hata mdogo wangu sunna hajafanya, kwa ni muda kwenda kufanya sunna. Bwana, tukutane muda mwingine. Asante sana, bye bye.